Kama unajua ndugu zangu, ndio maana tunasema injili ya kwamba twende tukavunje laana mahali fulani, ngoja sisi tukafanye vitu gani, ni injili isiyo na misingi ya Biblia.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ile iliyo kwa jinsi ya Kristo. Na siku hizi kuna vitu vingi vingi vya namna hiyo. Mara taifa ile haliwezi kufanikiwa mpaka twende pale kilele cha mlima Kilimanjaro tukavunje nini pale, mara sijui twende Bagamoyo tukafanya nini, kuna uchawi vitu vyote havina misingi ya Biblia.
Amen.
Ili tutubu kwa ajili ya wazee wetu, mizimu. Ndugu zangu, ni kweli wazee wetu wanaweza kufanya mambo makubwa sana mabaya, na kwenye jamaa yako kukatokea stream, mkondo wa mabaya wa laana. Ni kweli kabisa. Lakini wewe uliyeokoka, ukishakuwa ndani ya Kristo, una nafasi ya tofauti kabisa kwenye ile familia.
Amen.
Wewe ile stream ya mabaya haikuhusu. Sasa lakini yananijia, ndio utafahamu kweli, nayo kweli. Kinachotakiwa ni kufahamu ukweli. Lakini laana za mababu hazikuhusu wala uhitaji kuvunja kitu chochote. Hakuna msingi. Wewe nipe andiko lolote la watu waliovunja kwenye Agano Jipya. Popote hakuna. Waefeso hawa walikuwa